Hey guys, mambo vipi? I hope wote mko poa. Na mimi pia niko salama. Msijali kwa hivi ninavyochelewa kuweka video, kwa sababu tu mambo mengi ya hapa na pale, kazi, malezi, ulezi. Hapa nadhani wamama mmenielewa pia. Kwa kuchelewa kuweka video ni kwa sababu tu ya mambo kuwa mengi. Lakini chaneli yetu, kwa mtu yoyote ambaye ni mara yake ya kwanza kuniona, chaneli yetu inafundisha vitu vingi hapa: kazi za ughaibuni, kumfafanulia mtu ughaibuni utakuishi vipi, nchi za Kiarabu na nchi zingine pia. Je, zile habari za watu kusikia kwa kuna watu wanapigwa, watu wanauawa, wanafanya nini? Hapo ndo tunakuwa tunaongelea, tunapeana hizo habari kuwa haya mambo ni kweli au sio kweli. Sasa ili uendelee kujifunza vitu vingi, usisahau kusubscribe hapo ili uendelee kuniona. Na kula ubuyu. Kwa wale ambao uko Arabuni, ubuyu unapatikana huu hapa. Kikopo kama hiki shilingi 500. Agiza popote pale ulipo utatumiwa. Wafanyakazi wote ambao wanasema mimi natamani ubuyu. Pia kwa wale ambao wanauliza unga wa ugali, maharagwe, bamia, nyanya chungu, vyote vinapatikana. Kwa hiyo kwa yoyote ambaye anasema mimi nataka unga, nataka maharage, nataka njugu, yaani vyakula vyote vile vya nyumbani, nataka bamia, nataka nyanya chungu, comment tu hapo kwa dada, mimi napatikana sehemu fulani, nahitaji hivi vitu. Kwa wanaohitaji pia mafuta ya kupaka, kuna wengine ni watumiaji wa Carolite, pia agiza pale ulipo Carolite utaipata. Kama unatumia na VTube, msijali kuhusu kamera jamani, mnaona inawaka inakuja inawaka inakuja kwa sababu ya taa yangu kidogo kwenye background yangu inasumbua sumbua. Kwa hiyo usijali na hayo yote, wewe sikiza ninachokiongea. Kwa wanaohitaji mafuta pia popote pale ulipo agiza. Kwa mimi nataka mafuta ya Carolite, lakini usifikiri utapata Carolite kwa shilingi 3000 kama ilivyo Tanzania. Kumbuka yamesafiri kutoka Tanzania kufika Oman au Dubai kwa kulipia kilo. Kwa hiyo ina gharama yake. Sasa chochote ambacho nataka, hata kama ni unga, ni maharage na nini, vyote vimesafirishwa kwa pesa na vimenunuliwa. Kwa hiyo huwezi kununua kwa bei ya nyumbani. Hicho lazima ukikalili pia. Kwa yoyote ambaye anasema naomba kazi au naomba kujua utaratibu wa kupata kazi ukoje, usisite, nifuate pale Facebook kwa jina la Jemima Msalike. Pale nitakuelekeza vizuri, nitakwambia uwaone kina nani, ofisi gani na ufanyeje. Ila unaponitafuta pale, hakikisha umeshaanza process za pasipoti. Yaani sio unaulizia kazi, huna pasipoti, huna nini. Yaani wewe unaulizia tu eti kuna kazi kunapatikana, alafu mtu anapoteza muda, anakaa akujibu afanye hivi, kumbe wewe hata pasipoti huna na wala hata hujui inapatikana vipi. Na kushauri mwenye ndoto ya kusafiri, kabla ya yote tafuta pasipoti. Hicho ndio kigezo namba 1. Mwenye ndoto ya kusafiri, tafuta pasipoti. Hicho ndio kigezo namba 1. Fuatana na mimi kwenye hii video mpaka mwisho uone leo naongelea kitu gani. Yaani maneno mazuri, mambo mazuri ambayo yatakujenga na utafahamu nini ufanye. Jibu lako wewe ni kuchukua maamuzi ya kile ambacho nimekiongea hapa. Video ya leo itahusu watu ambao wenye ndoto ya kusafiri. Watu tumetofautiana jamani. Kuna mwingine ana ndoto ya kusafiri, mwingine hana ndoto ya kusafiri. Kuna mwingine anaamini kufanikiwa kwenye nchi yake, kuna mwingine haamini kufanikiwa kwenye nchi yake. Sasa ili ufanikiwe wewe mwenye ndoto ya kusafiri, unatakiwa ufanye nini? Kitu kikubwa ambacho unatakiwa ufanye wewe mwenye ndoto ya kusafiri, punguza marafiki. Kwa nini nasema upunguze marafiki? Kuna marafiki aina nyingi. Kuna rafiki ambaye haamini kusafiri na kuna rafiki anaamini kusafiri. Ili ufanikiwe, chagua marafiki ambao wanaendana na ndoto yako, unachokiwaza ndio watakao kufaa. Kwa sababu haiwezekani leo hii mimi na ndoto ya kusafiri alafu rafiki yangu ambaye niko naye yeye anaamini kukaa nchini. Muda wote nikimletea ndoto yoyote ya kutoka popote ambapo mimi nasema nataka niende nchi yoyote, ataniambia huko watu wanafanya hivi, huko watu hivi, huko watu hivi.
Sio unajijua kabisa mimi nina ndoto ya kusafiri, alafu unakuwa una kundi la watu ambao wao hawana lengo la kusafiri na wala hawaamini hivyo. Wao wakikaa wajadili kuhusu mpira, Simba na Yanga wafanye hivi. Wao wakikaa wajadili kuhusu kubeti, wao wakikaa wajadili kuhusu kitu fulani, wao wakikaa wajadili. Kwa hiyo watu kama hao, kwa wewe mwenye ndoto usikae nao. Unataka kufanikiwa, badilisha marafiki. Yaani kaa na marafiki ambao watakupa opportunity. Una lengo la kusafiri, change maisha yako kufollow watu ambao unajua hawa wako nje. Nikiwauliza kitu fulani nitapata kujifunza. Pia nikichati na hawa watu kuna kitu watanipa idea, nitajifunza kupitia wao, au kuna vitu nitajifunza unapowafollow wale watu. Una lengo la kusafiri, acha mambo yako kufuatilia sijui muziki, na kufuatilia sijui mpira, kufuatilia sijui mambo ya kubeti, kufuatilia sijui nini. Hayo yote achana nayo, kwa sababu unajua mimi na lengo la nini? La kusafiri. Fuatilia wale watu ambao wanaongelea habari za ughaibuni, kwa sababu watakufungua akili kwa okay, ninapotaka kusafiri nitakuwa niwe na hichi na hichi na hichi, nijifunze hichi, nijifunze hichi, nikifika huko niishi hivi, niishi hivi. Sasa wewe una lengo la kusafiri, hapo hapo na marafiki ambao wanacheza mipira muda wote, wanawaza kubeti, wanawaza sijui nini, wanawaza sijui kitu gani, simu hiyo naomba uzime, wanawaza sijui kitu gani, yani tofa, huwezi kufika mbali. Narudia tena, huwezi kufika mbali. Una lengo la kusafiri, tuni maisha yako, badilisha marafiki, badilisha background yako yote ambayo unaishi. Acha kufollow mambo ambayo hayaeleweki. Ukifollow mambo ya udaku, kila siku wewe unaangalia udaku wa fulani, nani kafanya hivi, nani kafanya hivi. Kwa hiyo huwezi kujifunza mambo ya ughaibuni na wala hutoweza kutimiza ndoto yako. Unataka kusafiri lakini wewe muda wote unafuatilia udaku. Unataka kusafiri muda wote wewe upo kwenye majadiliano, mabishano ya mpira, Simba Yanga, Simba Yanga. Unataka kusafiri muda wote wewe unafuatilia muziki, unasikiliza muziki, unadhani ndoto yako itatimia lini? Haiwezi ikatimia. Kwa hiyo please guys, kwa yoyote ambaye ana ndoto ya kusafiri, change marafiki, change. Kwa hiyo ni hivyo, tumeelewana ndugu zangu. Nilikuwa nimekata kidogo sababu kwa simu inasumbua, kwa hiyo nadhani mmenielewa nilichokiongea hapa. Ni point kubwa kwa anayetaka kuelewa na asikilize hii video mwanzo mpaka mwisho, ayafanyie kazi maneno niliyomwambia na aliyoyasikia hapa. Usisite kuniuliza maswali, comment hapo niulize, like video yangu, share na kwa mtu mwingine. Una ndoto ya kusafiri, usitegemee tu. Unajua kuna watu wamefocus, wanasema mimi na hiyo ni ndoto ya watu wengi. Anasema mimi nataka kusafiri nchi ambazo wanazililia ni mbili, Uingereza, Canada, Uingereza, Canada. Anataka kwenda Amerika na Canada, Amerika na, yani nchi ni hizi mbili. Hizo nchi zingine ambazo zitakupa wewe opportunity ya kuondoka for free pia huzitaki. Yaani una ndoto ya kusafiri lakini unataka wewe itokezee tu from nowhere uende Canada. Huna hata shilingi. Safari za Uingereza au Canada au wapi zinahitaji pesa ndugu zangu. Lakini utakapoanza kusafiri mwanzo umeenda South Africa, umepata kazi, umefanya kazi kwa muda hata wa mwaka au miezi 6, kuna vitu utajifunza, kuna vitu utaelewa kuwa nikitoka nikaenda hata huko Canada ninakotaka, kumbe inatakiwa niwe na hichi na hichi na hichi, gharama zake zitakuwaje. Kuna yani kichwa chako kitakuwa kimeupdate, kuna vitu ambavyo umejifunza. Kwa hiyo msifocus tu kwenye nchi ambazo ni mbili, sijui Uingereza na Canada. Na nchi nyingine ambayo inapatikana na fursa ya kazi, usiiache. Usiache. Safiri, nenda kafanye kazi kwa muda kadhaa, baada ya hapo unarudi tena unaangalia opportunity nyingine. Leo nimesisitiza hapa, mwenye ndoto ya kusafiri, badilisha marafiki, badilisha mwenendo wako wa maisha yako. Kama wewe ni mtu wa kufollow udaku muda wote, badilika. Muda wote wa kufollow sijui muziki sijui na nini, badilika. Wafollow watu ambao unajua hawa watanifundisha kitu fulani kupitia peji zao, nitawauliza maswali, kuna vitu nitapata kujifunza hapa kupitia wao. Lakini mtu anakuta masomo kama haya tunayowafundisha, anasikiliza, anaruka, wakati yeye ana ndoto ya kwenda nje. Unategemea ukaishi vipi? Alafu ukiingia kwenye ile nchi, eti unaanza kukumbuka na kuuliza kwenye ile channel ambayo ulikuwa unaangalia. Naomba nikuulize swali, nimeshafika hapa, kuna kipindi mwaka mmoja hivi niwahi kuona kwenye YouTube, kwa hiyo leo nimeona nikuulize, eti hapa nifanyeje nifanyeje? Yaani siku zote unakuta masomo yote yapo, mtu alishafundisha, kwa nini hamyasikilizi?
Mwe mna follow ule mtu mnamsikiza kila siku na kila siku. Asanteni sana, nawapenda na wajali na wathamini. Kwa siku ya leo tuishie hapo kwa sababu mwanangu anasumbua kidogo. Kwa hiyo asanteni wote, msisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Hicho ni kitu cha muhimu. Like tu hii video na ushare kwa mtu mwingine, usisahau kusubscribe hapo ili tuwe wengi tujifunze vitu vingi zaidi.